So nikukaribishe tena, na leo tunakuja tuangalie kidogo kuhusiana na hii hapa rice cooker. Nadhani wakati hizi rice cooker zinafika, sikufanya unboxing kwa sababu zilikuwa nyingi, alafu mambo yalikuwa mengi sana yaliingiliana, lakini leo nimeona nije nionyeshe jinsi inavyofanya kazi, kwa sababu kuna wengine waliweka order lakini hawajui jinsi ya kuzitumia, lakini leo nataka nije nikuonyeshe jinsi zinavyofanya kazi. Rice cooker yetu hii hapa ni ya lita 5, ina lita 5 na ina lita 5. So ni rice cooker kubwa tu ya lita 5. Kwa hiyo walioweka order nadhani kila mtu ya kwake ameshachukua, kwa hiyo nabaki yeye tu aanze matumizi. So kama unavyoiona hii hapa ni rice cooker ya kisasa kabisa. Na tunapika nini? Leo tutapika mchele. Nitaonyesha jinsi ya kupika mchele leo. Lakini rice cooker hii ni multifunction, kwa hiyo inafanya kazi nyingi sana. Inatengeneza uji, inapika kawaida, inapika nyama, inapika samaki, inapika nini, supu, yani vitu tofauti tofauti inapika. Kwa hiyo ni rice cooker nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia au ukaiagiza na wewe wasawa kuweka order ukifika, na unaweza ukaagiza na wewe pia ukapata ya kwako. So tujaribu hapa na mchele ni robo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaweka mchele wangu, kwenye hichi kibeseni ili nikauoshe, alafu baadaye tuje tuendelee na shughuli ya kupika huu mchele sasa. Kwa hiyo mchele wangu kwanza huu hapa, nataka kwanza nikauoshe kwanza, alafu ukishatoka kuosha tuje tuendelee na hii shughuli. So tumerudi na mchele wetu hapa tayari umeshaoshwa, uko vizuri. Kwa hiyo sasa inatakiwa tuweke sasa kwenye rice cooker yetu na uwepo tayari kufanya nini? Uwepo tayari kwa maandalizi mengine ya kupika. Hapa nitatia maji, na kama inavyoshauriwa ni kwamba unatakiwa utie maji kulingana na kitu unachokipika. Kwa hiyo maji yasiwe mengi sana. Unaweza kuja ukapika boko. Kwa hiyo unatakiwa, wapishi mnajua haya mambo. Sisi wengine hapa tunazuga tu, lakini wapishi haya mambo yote mnayajua. So baada ya kuweka maji yako kwa kiwango unachokitaka wewe ukiweka, sawa, Tuweke mara moja na chumvi, kwa maana hapa tunapika kabisa, sio kwamba tunakuja kuelekezana nani, tunapika kabisa, kwa sababu tukishaelekezana hapa jinsi inavyofanya kazi na mapishi pia lazima yalike haya ambayo tutakuwa tumepika, lazima yalike, hatuwezi kutupa. So tumeshaweka tayari chumvi, na kwa sasa hivi tuko tayari sasa kuweka kwenye jiko, letu na tupike sasa. So unatumbukiza kwenye jiko lako au kwenye rice cooker yako, sawa? Unahakikisha imekaa vizuri kabisa humu ndani. Kwa hiyo baadaye unafunika. Ukishafunika, na kama inavyoshauriwa hata kwenye ile user manual imesema kwamba usiwashe kabla hujaweka lile sufuria mle ndani au ile sahani mle ndani. Kwa hiyo lazima uweke kwanza ile sahani mle ndani, alafu ndo uchomeke sasa kwenye umeme. Kwa hiyo usiweke tu kwenye umeme kabla haujaweka ile nani ndani, na hakikisha kwamba sahani lile ambalo umeliweka ndani liwe tayari lina maji mle ndani au lina kitu unachotaka kukipika, aidha keki au kitu gani. So nadhani unaona imewaka. Kwa hiyo yenyewe ukiweka tu kwenye umeme inawaka, na kama unavyoona ilivyoandikwa, nilikuwa sijaongelea kuhusiana na hizi button. Hapa ipo installation cancel. Sawa, hapa ipo alama ya kujumlisha, hapa ipo alama ya kupunguza. Hapa hii hapa installation cancel ni kwamba unaweza kuwa tayari umesha seti moto unaotumia, unataka upike nini, ukaona umekosea, Unabinya hapa inakuwa imepangua nani zote ambazo umesha seti, zote zinakuwa zimepanguka. Pia kuna hii hapa plus. Hii plus unaweza ukaongeza moto au ukazidisha nini, ukazidisha moto, na pia hapa kupunguza spidi ya moto unaotumia au ya umeme unaotumia ambako unafanya kazi humu ndani. Pia kuna hii hapa features. Hii features ndo button ambayo inakuelekeza wewe ubofye wapi ama uende wapi ama uweke kwenye kitu gani. Sawa. Pia kuna hii hapa timing reservations. Kwa hiyo hii timing reservation inategemeana ni gani ya jinsi gani ya kuhifadhi, labda ya kuhifadhi muda na nini na nini, vinakuwa vitu kama hivyo. Alafu kuna button nyekundu hapa, hii ni button ya kustart ama ya kuanza kufanya kazi. Sisi tunapika mchele, sawa? Na kama unavyoona ilivyoandikwa hapa ni cooking, quickly cook, porridge, cooking, meat, cake, fried, nutrition and sauce, timing, reservation na mambo mengine mengi mengi huko yameandikwa andikwa huko. So sisi kama kawaida tunaenda kupika mchele na tufanye nini? Tuanze kwenye features. So features unaona hapa imewaka hapa, imewaka taa cooking na hapa imewaka timing. So hii cooking tukisema tupike tutumie hii, tutatumia hapa muda wa dakika 45. Sasa kama una uharaka wako, mabachela kama sisi, una haraka zako, unaona huu muda ni mwingi sana utumia huu muda. Kwa hiyo utaangalia wewe, aidha kama haupo busy, hautaki heka heka nini, unaweza ukatumia huu muda wa dakika 45. Kwa hiyo kitaiva taratibu tu kwa muda wako huo ambao umejitengea wewe. Tukibofya hapo, tukibinya tena inakuja kwenye quick cook ambapo inachukua dakika 35. Hii ni upikaji wa haraka, unapika vya haraka haraka, inachukua dakika 35 tu, chakula kinakuwa kimeshakuwa tayari. Kuna hii hapa ni uji. Hii uji inachukua yani lisali moja, unauandaa huo uji. Kuna hii nyingine ya kupika cooking nyingine ambayo inachukua lisali moja dakika 30. Kwa hiyo saa nzima na dakika 30, yaani saa moja na nusu. Upikaji wa nyama na yenyewe unachukua saa nzima. Kuna keki inachukua dakika 40. Kuna hiyo fridge au samaki, hizo zinachukua dakika 30. Kuna hiyo hapo nutritions au sauce inachukua lisali zima na nusu. Sawa? Kwa hiyo ni wewe utaamua uweke ipi. So mimi naweka hapa quick cook. Kwa hiyo tunapika haraka huu wali ama huu mchele. So twende tuka start. Sawa, kwa hiyo ukistart hapo yenyewe inaanza kusoma. Inaanza kusoma nini kinafanyika au nini kinaendelea. Kwa hiyo so nitaacha hapo hadi hizo dakika zije kuisha, afu baadaye tena nitarudi ili tuje tuone nini kinaendelea hapo. So kama unavyoona kwamba imebaki na dakika moja tu imalize kazi. Sawa, kama unavyoona kwamba imebaki dakika moja tu basi kazi iwe imekwisha tayari. Kwa hiyo na mimi pia nasubiri hiyo dakika moja imalizike, alafu tuone nini kinaendelea humo ndani ya hiyo rice cooker yetu. So kwa mabachela hii kitu kizuri sana kwa kutumia, kama utakuwa unakihitaji. Pia yeyote ambaye atakuwa anahitaji vitu kama hivi, basi unatuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp, maana tunaagiza vitu kutoka China, tunaweka oda, lakini lazima uwe mvumilivu kuvumilia oda yako. Nadhani umeona imeandika BB, yani bye bye. Kwa hiyo hadi hapo imemaliza kazi. Kwa dakika 30 tu unakuwa umeandaa msosi wako vizuri, unakuwa umeandaa chakula chako vizuri. Hebu tuende tukafungue tuone. Pia kabla tujafungua, kuna sehemu hapa nilikuwa sijakwambia. Kuna sehemu hapa. Hii hapa ni sehemu maalum kwa niaba ya kutoa mfuke. Wakati inapika au wakati inatokota mle ndani, kwa hiyo nafasi hii inatusaidia kufanya nini? Kuondoa mfuke ama kutoa mfuke. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja kwamba tunaweza tukachomoa sasa hivi, tunaweza tukaichomoa kwenye umeme na ikaendelea kuwa ya moto. Hata kama imechomolewa kwenye umeme, lakini bado itaendelea kuwa ya moto. Hebu tufunue tuone ndani. Yes.
Nadhani ndani panaonekana. Nadhani ndani panaonekana, na msosi wetu kama unavyouona uko fresh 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 sana. Yeah, hadi hapo ngoja nikusogezee uone kichopo humu ndani. Yes. Wali uko vizuri, wali umewiva vizuri, wali yani umetulia kabisa. Kwa hiyo hadi hapo rice cooker hii ni hatari. Mabachela na watu wa familia pia mnaweza mkaweka order kitu hiki hapa mkakipata. So hii hapa wanasema kwamba inapika kuanzia chakula cha mtu mmoja hadi watu 8. Ni lita 5 kama nilivyokuambia. So tukutane video zinazofuata na tutaendelea ku unbox au kufungua vitu mbalimbali kutoka huko nje tunakoviagiza. Kama unavyoona dashboard yake inakuwa iko hivi. Hiyo ndio dashboard yake, kwa sababu pale mara ya kwanza haikufocus. Kwa hiyo hii ndiyo dashboard inavyoonekana. Nikukaribishe Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba usubscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na ukaendelea kualika wengine tuendelee kuwepo hapa Rabaone na tuendelee kujifunza mambo mbalimbali ya kijasiriamali. Mimi ni kijana Nasro, tukutane video zinazofuata.